Vijana, mumejaribu kutrain watoto wenyu waingie kwa hii sekta ya ukulima, ndo hata mkiwagawia hii mashamba waendeleze ile kilimo iko hapo. Najua unaweza nigawia shamba na sijui hata miwa inapandwa aje, kwa hivyo hiyo Ehe, niambie.
Tutakujibu. Mimi ni single parent. Sina kazi ingine ambaye nafanya, ni hiyo kilimo. Sina biashara yoyote nimefungua, ni hiyo kilimo. Na huyo mtoto anasoma kwa hiyo kilimo, mahitaji yake yote ni hiyo kilimo. Akifunga shule akirudi nyumbani, hata kaa kwa nyumba, anatakana ajue hii pesa school fees natoka wapi. Tukiamka asubuhi, mimi na yeye tunaambatana wote kwa shamba.
Hamwachi amelala kando.
Kila mtu akitoka huko amechoka, anakula jasho yake. Hapana mimi kuwa mtumwa ya watoto.
Alright. Kwa hivyo umemtrain, hata uko sure siku ile utaretire umemwachia ile maarifa.
Mimi kazi yangu ni kuchota maji na kuchanganya, yeye ni kuvaa spray, kutembea na Avae knapsack atembee kwa shamba.
Yeye ndo anavaa knapsack. Wewe umefundisha wengine ama sasa hii kilimo inaisha na wewe?
Yeah.
Ile utaretire, hiyo shamba ina retire.
I think it's a good question. Whereby I think Waswahili walisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hatimaye kama mzazi, I think wakati tunakuza watoto, wakati tunaenda shamba, sisi hapa desturi, mtoto akikuwa ikifikia umri fulani lazima atafutiwe jembe. Mzazi ukienda kwa shamba lazima mtoto akufuate nyuma. So lazima ufundishe mapema. So kesho hiyo ukulima iendelee. So hii kitu ni kitu haiwezi isha.
Kwa hiyo umefundishana.
Yeye umefundishana.
Joseph, lakini unajua kuna wale walilelewa hivyo na hiyo ukulima, eh? Our age mates saa hizi wenye pengine wako huko in their 30s 40s, wazazi wao kitambo walikuwa wanaamka na wao wanaenda na wao shamba, walikuwa wanasikia kama ukulima ni mateso. Mnafanya aje ndio wao mnafundisha saa hii wasichukie ukulima? Kwa sababu kuna wale walilelewa hivyo, lakini sasa wanachukia hiyo ukulima. Hata saa hii ukimwambia ingie kwa shamba, ana feel venye alilelewa na hii kitu, hapana, sitaki, anatafuta kazi za huko town. Unafanya aje ndio hata wenye mna train wasifeel kama hii kitu hapana, hii kitu inachokesha na ni mbaya na ni stress? Soft training ni gani?
Hao watoto ni wangu, si niko nao kwa nyumba pamoja na mama yao. Hata wanaangalia ile vitu ambayo wanapata kuvitumia kwa masomo yao yoyote yenye wanatumia kwa nyumba inatoka kwa miwa. Na miwa ni unatoka asubuhi, jinsi dadanga ameshuhudia. Hii miwa kitambo waanze kulea kuanzia chini mpaka itoshane hivyo, wana macho ya kuona. So siku mimi mwenyewe huwa najaribu naambia watoto wangu kwamba kusoma kwenu kote ni miwa, mimi sina kazi. Na pia hao wanaona, hata mama yao anajua. So hata ule mtoto ambaye anafika mahali kwa mfano hana bahati ya kusoma, huwa tunakomesha yeye tunaweka upande ya miwa. Na ule mwenye atafaulu asome, anaweka kwa akili yake kwamba mimi nimesoma kupitia miwa. Kwa sababu nyuma kama imani ilikuwa ya kuchemsha pombe hii, chang'aa, pombe haramu hii. Walikuwa na mama alikuwa anatumia kuchemsha kusomesha naye watu. Sasa mtoto anapokuwa hata akienda kuoleka anajua kwamba tunajua kuchemsha busa, tunajua kuchemsha chang'aa. Lakini leo hii tumetoka kwa hizo vitu. Tumeshika kilimo ya miwa ambayo inaleta pesa haraka. Huyu mtoto akikodesha, hata mwenyewe akikodesha half an acre. Hata kwetu tunaona hata wasichana wanakuja wanakodesha shamba, walimu, madaktari wameingia kwa mashamba. Hata ukienda kule Kisoko, wamama wanakuja kuchukua statement. Mama amelima miwa amepata pesa.
Na labda yeye ni daktari,
Mwalimu. Kwa hivyo yeye anapokuwa nini Saturday na Sunday anaenda kwa shamba. Kwa hivyo watoto wanaona mama huyu anaendanga wapi? Hii ni shamba letu, tuna miwa. Miwa hii ndio inatusaidia. Anachukua statement anaangalia, hii miwa ilinipea tinga mbili, niko na 100,000. Kumbe hii kilimo si ni nzuri. Hii.
So sasa hii unaweza pata mtu ni daktari tu mahali vizuri, mwalimu mahali, lakini weekend ako wapi?
Shambani.
Kwa shamba ya miwa. Na mmesema nyinyi mkirekebishiwa tu hiyo tatizo ya kusikuwe na favoritism. Sasa hii mnasikia ni kaka favoritism kama
Mahali na hata siasa yenye tuko naye inataka kuja at least kuweka upande wa sukari. Wanaona hii kampuni isonge kidogo, na kama kuna kampuni sisi tunaiabudu leo hii imetusaidia kututoa kwa umaskini mahali shimo tulikuwa ni miasi.
Alright, so mkisaidika hivyo si mtatupea sukari hata tuache kuchukua za nje.
Tutawapea hata wewe ukuje Teso tukupeleke shamba.
Hata sukari yenyewe ni mingi kushinda ya nje. Hii ya nje inaletwa tu kwa kuharibu soko ya sukari ya Kenya.
Alright. Na mimi mmeni inspire. Naona nikianza kamiwa mahali.
Si nianze miwa?
Wewe kama mgeni tunakupea kwanza half an acre.
Ah, hakuja oleke kwanza. Tampea mtu shamba na
Hata kwa shamba huko atapata mzee huko.
Na lease shamba hapa. Hapa kusai kulease huku ni pesa ngapi?
Eka ni 45 40.
Na si huu ulileasingi na 25?
Hata huko nyuma.
Nyuma huko.
Sasa sasa hii imepanda.
Hata 15.
So sasa Kulease eka moja ni Na nikitaka kununua hiyo eka moja?
Nyuma huko. 40 to 45. 700, 600.
We, kwa hivyo vijana tu lease tu.
Ni kulease.
Sababu ya kununua hatuwezi.
Ni kulease.
Kwa hiyo mashamba ya kulease inapatikana?
Ziko.
Na mnaitikia?
Eh, sisi ni wenyeji hapa.
Mnajua So kwa hiyo
Sasa siona. Mi ndani ya compound yangu ni ploti tu. Lakini ninalima. Si ati ninalima kwa sababu niko na maeka. Ninaishi kwa kulease.
Aha, kwa hivyo kijana, usione kijana mahali amemaliza shule, amesoma, ako sawa, anasema tu hakuna employment. Employment iko, lazima ukuwe mjanja, ujiajiri.
Ajiajiri mwenyewe.
Kuna vijana bado hawajui hivyo. Yeye anadhania kukaa huko town.
Oh.
Joseph, hebu maliza ukiambia huyo kijana mwenye sahii ako huku anapambana town na ameacha mashamba ya baba yake huku.
Yeye aendelee tu kulinga mawe kwa serikali.
Mimi nataka niseme kwa vijana ambao bado wako chini ya miaka 35 hapo mpaka 40, kuanzia 2025, tayari huyo mtu ameshakuwa mtu mzima. Kilimo ya miwa hapa Teso iko wazi, haina grade, haina degree, haina diploma. Kama una ya kuanzia nayo, kuja nyumbani, ambia baba, "Sijafaulu Nairobi, nionyeshe sehemu." Ama aje atafute marafiki ambayo wanafanya kilimo, ashikane nao. Kama ana uwezo wa kupata 40,000, ashikane hata wawili, na mnakodisha shamba, na nyinyi wenyewe mnatengeneza. Si lazima hata mtumie kuweka watu kulima. Wewe mwenyewe, watu wawili wanaweza maintain miwa yao one full acre. Kwa sababu miwa ikishapasuliwa laini, umewekwa miwa imefunikwa, umeweka mbolea. Mbolea iko Malaba hapa, bei nzuri.
Okay.
So mimi nataka niambie tu vijana, tusipotelee mjini, tusing'ang'ane na maneno ya siasa, turudi nyumbani, miwa imekubali huko Teso.
Good. Asanteni sana, nimefurahi sana kuzungumza na nyinyi siku ya leo. Thank you so much, Joseph, Steve na Redempta. Niseme orio muno?
Orio muno.
Ni orio muno.
Yeah.
Orio, orio muno. Nimeshukuru sana na vijana wamesikia kuna opportunity sana hapa kwa sekta ya miwa. Na pia wale wakubwa wetu wale ambao wanatuangalia katika sekta ya ukulima wamesikia hiyo changamoto ya hamkatiwi miwa vizuri. Wanakata kidogo. So hiyo competition ya cheap imports tuone venye tutabalance ndio msiumie, si ndio?
Yeah.
Asanteni sana, nimefurahi kukuwa na nyinyi kutoka hapa Nambale
Thank you. Welcome. Nambale.
Nambale Sub-County.
Sub-County. Thank you so much.
Karibu, welcome.
Following concerns raised by sugarcane farmers on competition from imported sugar, the government reaffirmed its ban on sugar imports and frozen the issuance of new sugar import licenses.